Kwa sababu watu wanategemea hichi hapa.
Habari ya huko?
Sasa baada ya hapo sasa tumwangalie gold amekaaje, ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kinaendelea kwake.
Nzuri. Niambie.
Angalia hapa key level ambazo tunazo kwa gold, tunayo level ambayo tulikuwa nayo ni hii ambayo tulikuwa nayo ambayo alikuwa
Ah, shule ngumu aisee. Da. Ah, shule ngumu.
amefanya kunani hapo. Jasa, naona upo kwenye kelele fulani, unaweza ukazima mic yako kidogo au ni mute all.
Nakaribia kumaliza lakini da. Result bado sijapata. Yaani nakaribia kumaliza labda bado mwaka mmoja hivi.
Okay, we mute all then tuendelee. Kama utakuwa na swali unaandika hapo, unaandika hapo. Then now ukija kumwangalia sasa gold tulikuwa alikuwa amegeukia katika haya mazingira, ya hapa juu, manake pattern yetu ya kushuka naye alikuwa ametupa katika haya mazingira. Lakini wakati anashuka katika haya mazingira kuna zone ambazo alikuwa anaziacha hapa. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba sehemu ambayo alifanya kugeuka, aligeukia katika mazingira ambayo tayari alishakuwa na tabia ya kugeukia katika haya mazingira. Manake alikuwa ameshafanya, kulikuwa na touch hii, kuna touch hii hapa, afu kuna touch ambayo tunayo hapa ambayo inaonekana tu kabisa, manake huyu yupo kwenye sideway. Lakini ukija kuangalia hapa, angalia kitu ambacho ameshakifanya, hapa. Ameshafanya move ambayo ameifanya ni hii hapa, ambayo amefanya correction, then amefanya impulsive, then hii tunayoitemu hii kama atakuwa ametengeneza kwamba hii ni move ambayo ameianza ambayo inatupeleka huku chini, manake hiki kitu itakuwa ni consolidation au tunasema ni correction move ambayo ni correction ya hii impulsive ambayo ameifanya hapa. Kwa hiyo sasa kama ni correction ya hii impulsive ambayo imeifanya hapa, manake tunategemea kwamba afanye hiki kitu then aje huku chini, manake aje huku chini ambapo kuna hatua ambayo ameshaifanya hapa. Angalia hapo, tunaweza tukainani hii iwe katika mfumo, usiwe katika mfumo wa wave. Tunaweza tukaiweka katika huu mfumo then tukaenda nayo kwamba ametoka hapa amefanya impulsive, then amefanya correction, amefanya impulsive, then manake hii ni correction. Kama hii itakuwa ni impulsive, basi hii ni correction. Then after tunaweza tukamwangalia katika haya mazingira, manake kuna zoni ambayo tunayo katika haya mazingira, ambayo kuna zoni hii hapa, kuna zoni ambayo ni hii hapa tunayo, ambayo ndio hii hapa tunayo. Sasa kwa nini nimesema tunampasa tuanze kuangalia hapa kama tunaweza tukapata reversal katika mazingira haya, kwamba tukapata akareverse tena kuja katika impulsive, katika direction ya impulsive ambayo ilikuwa ameanza nayo hapa juu. Ni kitu gani ambacho nilikuwa nakiangalia hapa? Nafuta ili kila mmoja awe anaona chart iwe clear. Sasa angalia hapa, wakati anapanda, wakati anashuka, sorry, wakati anashuka kutoka hapa, ukija kuangalia hapa atakuwa ametupatia hiki kitu hapa ambacho ametupatia kitu kipo hapa ndani, ambacho kipo hapa. Ukienda kwenye time frame za chini utaenda kuona kwamba kuna patterns ambayo ipo hapa, maana alitengeneza top mbili ambazo ziko hapa, alitengeneza top mbili. Sasa kama ametengeneza top mbili hapa utaziona kama ni za kawaida tu. Ukishuka kwenye time frame kuanzia day 1 mpaka 4 hour utaenda kuona kwamba hizi zinaonekana kama top mbili kwa kuziangalia tu hapa kwenye hii time frame. Sasa ukija kuangalia wakati anashuka, manake hii wave ambayo alifanya impulsive, manake correction yake alianzia katika haya mazingira ambapo tayari ameshatengeneza hiyo kama supply, kwa sababu market ipo chini yake. Kwa manake hiyo ni supply zone ambayo ipo katikati ya zone hii na zone hii. Kwa hii market kama ilikuwa inakuja kuretest hii zone ambayo tayari ilishakuwa broken down hapa, ilikuwa imeshavunjwa tayari, manake tayari imeshaifikia zone ya namna hii hapa. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa, manake hii market inatakiwa ireverse katika haya mazingira. Kama haita reverse, basi hii market kama hatutapata patterns ya kureverse hapo kwenye zile time frame za chini, manake hii market inatakiwa ireverse katika haya mazingira. Ikipitiliza hili eneo ambayo ilikuwa ni correction ya hii market wakati nashuka huku chini sorry, ikipitiliza katika hili eneo la hii correction hapa, ikipitiliza ikaenda hapa juu, manake hii momentum ya kuja huku chini inakuwa invalid. Manake hiyo market tunakuwa hatuiangalii tena once again kama tutashuka nayo huku chini, manake inakuwa imesha violate rule, kwa sababu tunasema market ikiwa inashuka chini inatakiwa iconserve zile low high, zile swing high ambao ni low high, kwa sababu hapa tuna low, hii ilikuwa ni low high. Kwa manake low high inatakiwa iwe conserved, inatakiwa isivunjwe. Ikivunjwa low high ya namna hii ambayo ipo hapa juu, manake hiyo market inakuwa imesha violate rule za kwenda chini, manake tayari inakuwa inatuambia kwamba inakuja tena once again hapa juu. Kwa kitu cha kwanza inatakiwa tuangalie hapa kama tutapata setup ya kuja nayo chini kwenye time frame za chini, kwa sababu tayari ameshafika kwenye zone ya weekly ambayo tunasema ni supply zone kwenye time frame ya weekly. Kwa hiyo katika haya mazingira tunaanza kumwangalia kwa kwenda naye chini huku. Then now baada ya hapo tunakuwa tunaangalia kwa kuwa huku market bado hatunayo, tunaangalia kwenye existing area, kwenye current price tuna kitu gani hapo? Tuna kitu gani? Kitu ambacho tunacho, tunayo market ambayo imeshafika katika haya mazingira. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapo, tunakuwa tuna demand hii market kwamba either baada ya kufika hapo i-reverse ije katika haya mazingira ambayo inaweza ikavunja once again, then ikaretest, then ndo ije katika key level ya namna hii hapa ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaangalia kwamba ni kitu gani ambacho kitakuwa formed baada ya hii market kufika hapa, endapo tu hii market itatupa reversal katika haya mazingira ambapo sorry, ambapo sasa ukiangalia market ya namna hii hapa katika haya mazingira, manake kutakuwa na zoni ndogo ambayo inakuwa inaiongoza katika haya mazingira, manake kuna zoni ambayo ipo katika haya mazingira ambapo kutakuwa na zoni hii, kutakuwa na zoni ambayo iko hapa, alafu kuna zoni ambayo ipo kwenye current price katika haya mazingira, manake tunashuka nayo huku chini. Kitendo cha kuvunja hii zoni ikaja ikavunja na hii, manake inakuwa imeviolate rule ya kwenda nayo huko chini. Kwa hiyo mazingira ya kuiangalia sana sana ni haya hapa. Kama hapa haitatupatia vigezo, basi tunakuja tunavitafutia vigezo hivyo katika haya mazingira hapa. Sing kila mmoja amenielewa hapo. Then now baada ya hapo tunaweza tukaja kwenye time frame ambayo ni day one. Tunakuja hapo day one kwamba mazingira inatupatia mazingira gani. Sasa ukija katika mazingira hapa ya day one, angalia hii market wakati inapanda tunaona kwamba movement, angalia wakati hii market imetoka huko, ilitoka ikiwa na impulse, manake ilifanya impulsive ikafanya correction, ikafanya impulsive correction, ka impulsive kidogo, alafu ka correction kidogo, alafu market ipo katika haya mazingira. Angalia momentum candlestick namna ambavyo zilikuwa zinatoka hapa wakati zinakuja kwenye hii zone. Unaona kwamba movement candlestick, namna candlestick ambavyo zinakuwa zinaonekana hapo, unajikuta kwamba momentum yao inapungua, zinakuwa ni ndogo ndogo, yani zinafika kwenye zone alafu zinakuwa ni ndogo ndogo zile candlestick, maana hazina nguvu tena. Kwa maana yake tunakuwa tunafanya tunaanza kuiangalia hii market kwa kuangalia kwamba hii market inaweza ikareverse katika mazingira haya hapa kulingana na candlestick ambazo zinaifikia zinazoenda kufika wakati hiyo market ina approach zone. Lakini kama kungekuwa na strong candlestick momentum ambayo ina approach hii zone au imefika kwenye hii zone, basi tungeanza kuisubiria kwamba inaweza ikaja katika haya mazingira ambayo tayari ilikuwa imeshafika. Imeshafika, ishatokaga katika haya mazingira. Kwa hapo lazima uwe makini katika haya mazingira hapa, kwa sababu tayari momentum yenyewe imeshaanza kufifia na inaonekana ni ndogo. Inaturuhusu kwamba hii market tunaweza tukaenda nayo katika mazingira ya huko chini. Kwa hicho kitu kila mmoja inampasa awe makini. Kwa hiyo hicho kitu kinachoonekana hapo nadhani kipo sawa sawa. Tunaweza tukaja katika masaa 12 tuone ni kitu gani ambacho kinaonekana hapo. Katika masaa 12 tunachokiona, manake hii market tayari imeshakutengenezea ambapo ndani yake kuna channel ndogo, kuna channel ndogo ambayo ni hii hapa, ambapo hapo utaiona kama ni kitu ambacho ni kidogo au hakina definition, lakini kwenye time frame ndogo kuru utaenda kuona, kwa sababu tunasema market inatakiwa uwe na uwezo wa kutambua kila kitu ambacho kipo ndani ya hicho kitu, yani market mahali ambapo ipo kwenye current price na kwenye previous price, ndio ikusaidie kudetermine kwamba hiyo market itaenda wapi, ambapo tunasema kwenye future itaenda sehemu gani. Kwa sasa ukija kuangalia katika haya mazingira, wakati imetoka hapa, kuna channel ambayo inakuwa imetengenezwa hii ambao hii channel tunasemaga ni upward channel ambayo mara nyingi ikitokea namna hii, manake market inakuwa haina nguvu tena ya kwenda huku juu, manake inakuwa inakupa dalili ya kwamba hii market inaweza ikashuka zaidi, hasa hasa ikivunja hii ya huku chini, ikivunja hii trend line ya huku chini. Maana yake aka kanakuwa ni ka small support ambako kapo ndani ya zoni hii na zoni hii hapa. Kwa hiyo tunaweza tukatoka nayo hapa ikivunjika mpaka mazingira haya hapa ambapo tumeangalia kutoka kwenye time frame ya weekly au day one kule kwamba tunaweza tukavunja hapa then tukalitest then market ikaendelea kwenda kule chini, na nadhani nimeeleweka hapo. Hivi kuna mtu ambaye ndo mara ya kwanza na join hii meeting? Maanake kuna watu ambao tayari nilishawafunza ni process za kunani hapo, nadhani kila mmoja nilisha nani hapo.
Ni
Then tunakuja kwenye time frame ya 4 hour ambao tunasema ni time frame muhimu sana kwa day trader au kwa swinger, kwa sababu mara nyingi inatumika kama entry time frame. Tunaitumia kama ni time frame ya kuanza kutafuta entry. Hiyo ndio inakupa go ahead, katafute entry kwenye zile time frame za chini. Yaani ukiona setup hapa ndo imeshakupa, yani setup imeshakamilika kwenye time frame ya 4 hour, kwamba setup imekamilika sasa. Kama setup imeshakamilika kwenye time frame ya 4 hour, it means inakupa go ahead kwenye time frame zile za chini kabisa, ambazo inaweza ikawa ni time frame ya dakika 15 au dakika ya 5 au dakika 30 au 1 hour. Inategemea wewe wa mtaji wako unakuruhusu ufanye entry kwenye time frame ipi. Lakini baada kama hapa itakukataria kama time frame ya 4 hour unajikuta patterns hauipati, manake basi inatakiwa usiende kwenye time frame za kule chini, otherwise mpaka hapa ukamilishe vitu viende sawa sawa. Huyu anasema huyu Peter kumbe ni mara ya kwanza, haina shida. Nadhani kuna utaratibu ambao nitawapa ili muende sawa sawa, kwa sababu kuna meeting ambayo niliwapa utaratibu vitu vya kuvifuatilia, ni namna gani ambapo unaweza ukafanya vitu vya kufuatilia vya kwanza kabisa, kwamba uanzie wapi kufanya analysis, vitu gani vya kuviangalia. Baada ya hapo ni wapi uende kutafuta entry. Nadhani nitaenda kuwapa, nisiwacheleweshe wale ambao tayari washasoma. Nyie kuna utaratibu ambao nitawapa. Sasa ukija kuangalia hapa, angalia hapa, alikuwa ameshakupa hii touch ambayo ilikuwa ni touch ya kwanza ambayo alikupatia hapo, then akakupa second touch ambayo ilikuwa ni hapa, ambapo third touch ndio hii ambayo amekupatia hapa, Kwa anakuwa amekupatia vigezo vya kwenda naye chini, manake tayari amekuwa ameshakupatia vigezo vya kwenda naye huku chini, ambayo hii tunasema ni first touch, second touch na third touch, amekuwa ameshakupatia hapo. Kwa sasa kama wewe unatafuta nani hapo, kuna mtu anasema internet inamsumbua. Pole sana, lakini hii meeting na irekodi, nadhani utaiangalia hapo namna gani ambapo tulikuwa tuna au ni kitu gani tulikuwa tunakifanya. Kama utakuwa na swali na ikakutoa, basi unaliandika kule kwenye group letu la Telegram, then nitakuja kulifanyia kazi. Then now baada ya kuona kwamba sasa tulikuwa na touch ya kwanza, tulikuwa na touch ya pili, tukawa na touch ya tatu. Na angalia hiki tumekichora kwenye time frame ya dakika ya masaa 12. Kilikuwa kinaonekana kama kidogo, lakini hapa kinakuja kutupa uamuzi wa kwamba soko tunaenda nalo wapi. Kwa manake sasa hapa kitu ambacho tunakuwa tunakifanya hapa, manake hili soko litoke katika haya mazingira, then li break hapa, linaweza likalitest once more, then likaja katika haya mazingira hapa, ambapo hapa tutatulia kwa muda kadhaa, ambapo tumeona kwamba ni zone ambayo ilikuwa inatumika kama retracement ya day one, ambayo ni kama market imetumika kama retracement ya daily na weekly, ambapo hapo baada ya hapo tunaweza tukavunja hii zone na tukaendelea kwenda nayo kule chini. Tumechelewa sana kwenye kujoin hii meeting, mpaka sasa hivi tuna dakika 10 tu ambazo tunazo mkononi. Kwa hapo Gold anakuwa anatuambia tufanye hicho kitu ambacho kinaendelea hapo ambacho kinaonekana. Tunaweza tukaja kwenye time frame ya 1 hour hapa. 1 hour anakuwa anatuambia vitu vya namna hii. Sasa ukija kuangalia kwamba kitu ambacho tumekiona kwenye time frame ya 4 hour, ndio maana tunasema time frame ya 4 hour ni time frame moja ambayo ni ya msingi na muhimu sana kuja kukuonyesha kwamba uendelee kwenda kwenye time frame za chini au usubiri kwanza, kwa sababu usipopata direction kwenye time frame ya 4 hour inatakiwa usubiri mpaka ikupe go ahead yenyewe ndipo uweze kwenda kwenye time frame za chini kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye zile time frame. Nadhani nimeeleweka hapo. Then once again ukija kuangalia sasa, angalia kitu cha namna hii hapa. Ukija kuangalia sasa kwenye time frame hii ya 1 hour, unakuja kuangalia kitu cha namna hii ambapo hapa walikuwa wamekupatia hii. Angalia hapa, kuna mtu ambaye alikuwa na watu tunaanza tu ametuambia kwamba tuangalie liquidity engineering. Liquidity engineering ni kitu ambacho tunasema sawa, mtemama kule sasa hivi. Then now ukija kuangalia kwamba sehemu ya liquidity ni liquidity inatusaidia kutengeneza kitu ambacho tunasema ni stop hunt formation. Stop hunt formation ambapo tunasema large companies like banks ndo zinakuwa zinafanya biashara zao katika hayo maeneo. Wewe ulipokuwa unaiona kama hii ni top mbili, na nadhani hii ndio ilitusumbua sumbua sana asubuhi, kwamba unaona kwamba hizi ni top mbili, kwamba hii ni top na hapa market ikifika hapa basi itashuka huku chini. Wenyewe wanaenda against kidogo, wanaenda juu kidogo, then market wanaipush down. Manake wanakufanyia hunting, wanafanya hunting ya SL na wale wenye vimtaji vidogo vidogo vinakuwa vimeishia hapo. Hiyo tunasema ni formation of liquidity ambayo inatusaidia kufanya nini? Ambayo hapo sasa ndiyo inayotusaidia kwamba wale ambao ni large companies inawasaidia kutengeneza faida zao hapo. Manake wewe unaposell wenyewe wanabuy, ndio wanaotengeneza wanatengeneza faida zao hapo. Nadhani nimeeleweka hapo vizuri kabisa, na kila mmoja ananielewa ni nini ambacho nakimaanisha, lakini tutavisoma kwa undani zaidi kadri muda ambavyo unaturuhusu, kwa sababu tayari tupo kwenye journey ya kusoma, na kama tumeamua kusoma basi tutasoma kila kitu ambacho kipo mbele yetu. Sasa ukija kuangalia kwenye time frame hii ya dakika 15, nothing new, yani hakuna kitu ambacho ni kipya sana kama utakuwa umefanya vizuri kwenye hizo time frame za huko juu. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakisubiria hapa, ambacho tunakisubiria ni hiki ambacho kimefanyika hapa, ambacho kimefanyika hapa, kwamba tuna hiki kitu ambacho tunacho hiki kitu ambacho tumetoka nacho huko, lakini hapa labda kwa kuwaweka vizuri tu kwamba angalia hapa, tunaweza tukaenda kutoka hapa then ndo tuende hapa chini. Lakini sasa ukija kuangalia katika haya mazingira, angalia hapa kuna hiki kitu ambacho wamekutengenezea hapa ambayo tunasemaga ni hidden patterns ambazo zipo hapo, ambazo ni hidden pattern. Wanakuwa wamekupatia hiki kitu alafu wanakupatia the second one ambayo ni kitu cha namna hii kwenye hizi time frame ndogo ndogo hizi. Ukiona kitu cha namna hii lazima uwe mtaalamu kidogo, manake wanakutengenezea hidden setup ambayo ni hii tunasema ni head and shoulder wamekutengenezea hapa, ambayo hii ni mkono wa kushoto, huu tunasema ni bega la kushoto, hili la kulia, na hiki ni kichwa chenyewe. Sawa sawa, eh? Kwa sasa ili uone hapa lazima uwe na uwezo wa kutambua setup. Ndio maana nasema kwenye group kila siku nasema kila mmoja awe anafanya analysis mara kwa mara ili awe na uwezo wa kutambua zile setup kwamba hii setup sasa ni setup ya namna fulani, hii setup ni setup ya namna fulani, inamaanisha nini? Ina imply inaenda sehemu fulani. Ukiwa na uwezo huo, basi market inakuwa haina shida once more kwako. Kwa hiyo ukija kwenye time frame ya dakika 5 inakuwa inakuonyesha vitu vya namna hii. Hapa ndo sehemu ambayo tunasema final ya kufanyia kufanyia entry. Kwa mfano hii market kwamba wewe iliporudi hapa ulikuwa na mashaka kwamba hii market labda inaweza ikaenda huku, na mimi nimefanya analysis nataka iende huku. Kwa manake mimi nisingefanya entry instant hapa, ningeweka tu kitu ambacho tunaweka sell stop katika haya mazingira. Manake ningeweka sell stop katika mazingira haya hapa. Kwa inapotoka huku inakuja huku chini, manake ina activate order yangu automatically hapa kwenye hii point hapa.
Manake wakati ipo huku juu, mimi entry yangu inakuwa huku. Kama nilikosea analysis kule juu akaenda mazima huku juu, manake nitakuwa sina athari yoyote, nitakuwa sina shida kwa sababu tayari yupo katika direction ambayo haja activate order yangu. Lakini akitoka huku kama nilikuwa sahihi, manake akienda akaactivate hiyo order akaendelea kushuka, manake anakuwa yupo katika upande wangu ambao mimi nilikuwa nautaka aende. Kwa hiyo what we say, you have to be very very careful unapokuwa unafanya analysis. Nimeeleweka hapo eh? Basi na shaka nimeeleweka hapo. Natuma linki ya pili hapo ambayo sita mute watu. Niulizwe swali au nifanyaje, alafu tuendelee kwenye analysis za watu, kwa sababu hii nimeifanya tu kwa sababu niliona asubuhi kama watu wanahangaika nayo na imewasababishia hasara some amount, ilisababishia hasara kiasi fulani. Kwa hiyo tutaenda kuiangalia huko kama kutakuwa na okay, how to make sell stop. Nitawaelekeza kwa kutumia notes, written notes, sitaelekeza hapa. Nitakuwa na written notes ambazo nitawapa kwenye group hapo, namna ya kuweka sell limit, buy limit, sell stop and buy stop. Nitaenda kuwaelekeza kwenye group huko pasipokuwa na shida yoyote. Nadhani tumeelewana hapo. Then natuma linki nyingine to join chap chap, kwa sababu tunapochelewa dakika zinaenda na tunajua tunatumaga linki mbili tu. Manake nikienda dakika 80 nikazidisha zaidi na kuwa nachoka zaidi, naweza kashangaa kesho nikashindwa mpaka kufanya analysis au nikashindwa kutrade kabisa.
Halo, jambo, shikamoo.
Kwa hiyo nitafanya hivyo na natuma nyingine hapo.
Za huko? Huko namshukuru Mungu tunaendelea.